Asante sana Mheshimiwa Spika, tafadhali tuketi. Professor Naji and the trustees of MEDA Foundation, the Honorable Speaker of the Senate, Bwana Kingi, rafiki wangu wa miaka karibu 20 na kitu, Governor Mung'aro, the Honorable Amina, our leader pale Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Owen Baya, viongozi wale wote ambaye wamefika hapa, dada na ndugu Waislamu, salamu alaikum, hamjambo. Mimi nashukuru sana na ninasikia vizuri sana kwa kupata nafasi kufika hapa kwa mwaliko wenu kwa chakula cha jioni cha iftar, tukielekea kufunga mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Mimi na wale tumekuja nao tumefurahia chakula kizuri tena kingi, na mkitualika tena tutakuja. Ile biriani tumekula hapa bado patana naye pahali, kama imebaki tutarudi pale. Tumefika hapa kwa sababu sisi ni Wakristo, lakini tunaheshimu dini yenu ya Waislamu kwa sababu nyinyi you are very genuine in your faith. Ile kuomba mara tano kwa siku na hamwezi kosa, tunaheshimu nyinyi sana, na sisi tunajifunza mengi kwa hii mwezi mtakatifu wa Ramadhani, ile kujinyima na ile kuwa na huruma kwa kila mtu na hasa wale wako chini. We are very encouraged by our Muslim brothers and sisters for your sacrifice in fasting and for being kind to everybody, and more so the less fortunate members of society. Kwa hivyo siku huyu Mheshimiwa Owen Baya ameniambia nikuje tukule chakula jioni tukisherekea pamoja, alafu tuchange pesa to support this foundation where you are educating children ambaye kama hangepata usaidizi hawezi kusoma. You are helping children with special needs. You are involved in rehabilitation of drug addicts and other very honorable activities. I want to say I'm proud to be here to support this initiative. And I really want to encourage you to continue doing good to your fellow human beings, and more so the Hustler Nation, wale wako pale chini. Na mimi napongeza nyinyi sana, na ninajivunia tukiwa nao viongozi, tukiwa pamoja, tukuje tusaidiane. Mimi niseme kwanza hiyo maneno ya kusaidia wale ambayo wamewezwa na madawa ya kulevya, mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote na wakakuja hawa wote. Wale hawakufika kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli, walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Hao wanatajirika wakiua na kuharibu watoto wa wenyewe. Tutapambana na hawa. They can run, but they will not hide. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war. Na huyu mzee wetu anapigana na madawa, nimeshukuru sana. Nitamwalika tukue na kikao. I'll invite you kuja tukunywe chai so that you can be our ambassador kwa hiyo kazi hapa. Asante sana mzee wangu. Thank you very much. Mungu atakubariki for the good job that you are doing. Let me say ya kwamba serikali yetu iliingia kwa uongozi tukiwa na matatizo mengi sana ya kiuchumi. Tulikuta mambo imeharibika, kumezoroteka. Lakini kwa nafasi ya mwaka moja unusu, rais wetu amejikakamua kwa kuweka bidii na kupata ushauri mzuri, mambo imeanza kuwa sawa. Dola ambayo ilikuwa karibu 168 imeteremuka sasa mpaka 130 na inaendelea kuteremuka. Tulipoingia, hata kama Mheshimiwa Amina mlikuwa mnatupigia kelele na kuvaa sufuria kwa kichwa, tukiingia unga ilikuwa 240, imeteremuka mpaka 120, 125 na mumenyamaza. Sisi ndio tumeteremusha. Mafuta wiki iliyopita imeteremuka na shilingi 7. Tuseme ukweli, rais anajaribu, hapana jaribu. Huyu mtoto wa Sugoi watu walikuwa wanamdharau, lakini hapa katikati ya masikio yako sawa, kwa akili na mpango na bidii, bosi yangu wako sawa, na hii Kenya itabadilika. Kenya hawezi badilika na siku moja. Mtoto hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi ama aanze kutembea. So pole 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 pole, mwaka moja unusu tumeanza kuona matunda ya uongozi bora na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo mimi nimesema kwa upande ya masomo tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi, na mheshimiwa, nimekubaliana na wewe kama iko upungufu ya walimu hapa tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support education in this area. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama, mtoto wako na mtoto na wote ni watoto. Tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future. Leo asubuhi nimekuwa hapo Pwani University nikiwa na mentorship program ya kuongea na watoto wetu mambo ya ulevi, mambo ya madawa na kuwapatia mtisha ya kwamba wakitia bidii watakuwa watu ya maana hapo mbele. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana.